Ndugu zangu waamini, leo ni siku muhimu katika parokia yetu, hususan kanisa mama la Nzega mjini, kwa kukutana na kusali pamoja, lakini zaidi kwa kuwa hapa ikiwa ni siku maalum ya kumwaga mpendwa wetu, baba yetu na paroko wetu ambaye amepata uhamisho, Padri Amati Damas Kimario, kwenda parokia ya Ifunde jimboni Kahama kwa ajili ya utume kadiri alivyopangiwa na viongozi wa shirika. Ni padri aliyejitoa kutoa huduma muda wote. Kama amepata changamoto ya kiafya hakujali, bali alifanya kazi bila kuchoka. Tunamshukuru Mungu kwa kumjalia padri huyu uhai, afya, vipaji na karama ya kutenda kazi na kutoa huduma bila kuchoka. Padri Amati Damas Kimario alifika hapa parokiani mwezi Septemba mwaka 2022 na kusimikwa rasmi kuwa paroko wa parokia Mtakatifu Bernadeta Nzega. Padri Amati Damas Kimario amehudumu hapa akiwa padre na paroko kwa kipindi cha mwaka mmoja na miezi 11. Tunashukuru sana kwa huduma na utume huo baba yetu. Ndugu waamini, Padre Amati Damas Kimario kwa mapenzi makubwa kwa wanadamu na hasa waamini alifanya kazi usiku na mchana kuhakikisha waamini wanapata huduma za kiroho kadri ya mahitaji kulingana na wakati uliopangwa katika ratiba na wakati usiopangwa kutokana na aina ya huduma inayohitajika. Hakusita kutoa huduma pale alipohitajika katika jumuiya, kanda, kutembelea wagonjwa, kutoa sakramenti za upatanisho, mpako wa wagonjwa na kadhalika. Siku za Jumapili alitoa huduma za misa takatifu hapa parokiani na vigangoni kadiri ya ratiba ilivyoruhusu. Pamoja na huduma hizo, alisikiliza mashauri mbalimbali muda wote, hata kama sio siku za ofisi. Siku za ofisi ambazo ni Jumanne na Alhamisi, alihudumia watu wote muda wote, wakati mwingine bila kula mpaka watu wote wapate huduma. Kutokana na kazi nyingi hizo, wakati fulani alipata changamoto ya kiafya, lakini hakujali. Alionyesha unyenyekevu wa hali ya juu. Ni moyo wa kipaji cha pekee alichojaliwa Padri Amati Damas Kimario. Padri Amati Damas Kimario alikuwa mtiifu sana, hata alipopewa maelezo na uongozi wa jimbo aliyapokea na kuyatekeleza akishirikiana na viongozi na waamini. Ndiyo maana matukio mengi ya kijimbo aliyopewa maelekezo ya kuyatekeleza kupitia parokia ya Mtakatifu Bernadeta Nzega yalifanyika kwa ufanisi mkubwa. Alipokea wageni mbalimbali wanaopita hapa Nzega, hasa ikizingatiwa hapa ni njia panda. Aliwapokea na kuwahudumia kwa ukarimu na upendo. Hata sasa waumini wote mnafahamu kwamba Baba Askofu Mkuu ana matarajio makubwa sana na parokia ya Nzega kwa ukarimu, michango na shughuli za maendeleo ya kanisa la Mungu. Ndugu waamini, pamoja na huduma za kiroho alizotoa, alifanya shughuli nyingine za maendeleo ya parokia. Atakumbukwa kwa kazi nyingi alizofanya, lakini chache ni kama ifuatavyo. Ndani ya kanisa alitoa wazo la kufanya maboresho ya mabenchi yaliyokuwa kanisani. Baada ya kukiri kwa zaidi ya miaka 20, alikuta mabenchi yale yale aliyoyaacha alipokuwa hapa awamu ya kwanza. Mbili, kwa kushirikiana na uongozi wa walei na baadhi ya waumini waliotoa mawazo mazuri, walibuni namna bora ya kuboresha jengo la kanisa lililopo ili liweze kuwa na hadhi inayoendana na kanisa la parokia. Pia aliwashirikisha waamini hasa UWAKA na WAWATA kununua mavazi maalum ya maadhimisho ya misa kwa vipindi mbalimbali vya mwaka wa kiliturujia wa kanisa. Lakini hata nje ya kanisa, kwa kushirikiana na kamati ya mipango na fedha, wameweza kubuni Kupanua duka, mradi wa duka la kanisa, mradi ambao hadi sasa unaendelea kujengwa. Kwa kushirikiana na kamati ya mafundisho ya dini, wameweza kufika katika vigango vyote na jumuiya nyingi kutoa elimu ya mafundisho ya dini. Kutokana na usikivu na kujali mawazo ya waamini wenye mapenzi mema, ameweza kupata wajumbe wa kamati ya jimbo inayohusiana na kuwasomesha mafrateli. Lakini pia ameweza kushirikiana na waamini kununua na kuongeza viti 200 katika ukumbi wa parokia, na wakati mwingine husaidia waamini kukaa hapa kanisani. Ameweza kuongeza vitendea kazi kwenye miradi ya kanisa, na mfano mzuri ni kununua pikipiki kwa ajili ya mradi wa kiwanda cha kutengeneza mikate ili kurahisisha usambazaji wa bidhaa hiyo kwa walaji. Ameshiriki katika kununua ardhi kwa lengo la kuongeza eneo la kigango tarajiwa cha Uchama, lakini pia kufanya utaratibu wa kupima eneo la kigango tarajiwa cha Ifukeli, ambapo pengine Mwenyezi Mungu akijalia maeneo hayo yanaweza kuwa parokia hapo baadaye. Ameshiriki kuhuisha na kuanzisha vyama vya kitume hasa VIWAWA, UWAKA, UKWAKATA na utume wa Fatima, na kuridhia waweze kuanzisha miradi kwa kutoa maeneo ya kufanyia shughuli zao na kuhifadhi vifaa na vitendea kazi vya vyama hivyo. Kwa upande wa elimu, Padri Amati Damas Kimario alipenda maendeleo ya elimu, kwani aliisha anza kubuni mradi wa ujenzi wa uzio katika shule ya msingi ya St. Benedetta ili kuimarisha ulinzi na usalama wa shule na mali zake, ikiwa ni pamoja na kuboresha mazingira ya kujifunza na kujifunzia. Pamoja na kuboresha mazingira ya kujifunza na kujifunzia, Padri Amati Damas Kimario alikuwa makini katika kupambana na ubadhilifu katika kanisa na taasisi alizozisimamia. Ndugu waamini, kwa kuhitimisha taarifa hii, tunazidi kuwaombea afya njema ya mwili na roho Padri Amati Damas Kimario na padri tunayempokea leo katika utume wao, hasa Padri Amati Damas Kimario huko jimboni Kahama na Padri Peter Ndekeria hapa parokiani kwetu jimboni Tabora. Aidha, tunawakaribisha sana Padri Peter Ndekeria katika parokia yetu aweze kuendeleza utume kadiri ya vipaji na vipawa alivyojaliwa na Mwenyezi Mungu. Waamini wa parokia Mtakatifu Benedetta Nzega tunaahidi kumpa ushirikiano katika kuendeleza utume wake hapa parokiani kwetu. Mwenyezi Mungu atubariki sote.